Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wako vizuri na kiujumla tuko vizuri. Tunajua kesho tuna mchezo na Yanga, timu ambayo inaongoza ligi, na tumetoka kucheza michezo kama miwili mitatu hapa, michezo ambayo migumu. Tumecheza na KMC, tumecheza na Azam, tukaenda FA na Singida, na kesho tunacheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hizo game, kila game ina approach yake, kutokana na italeta pressure sana kutokana na sisi matokeo yetu na sehemu tuliopo. Kwa hiyo lazima tuingie kwa makini, tumuheshimu mpinzani kwa sababu ni mechi ngumu. Kwa hiyo sasa mechi ngumu huwa zinachezwa kwa akili, mechi kubwa siku zote zinachezwa kwa mpango maalum. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa na hiyo game na nafikiri tuko vizuri, tumetrain vizuri na nafikiri itakuwa mchezo mzuri. Tangu mwanzo hapa tunajua ubora wa Yanga na ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni approach tu ya game, jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo lazima tutawaheshimu, lakini na sisi tunakuwa tuna mitego yetu. Kwa hiyo kwenye mpira hata uwe bora vipi, mpira hata nyie leo waandishi wa habari mjikusanye hapo mkacheze na Yanga, kuna muda na nyie mtagusa mpira mtacheza. Sasa ugumu wake hapo muda nyie ambao mnapata mpira. Unaona? Kucheza sio shida, au kuupata mpira ukicheza na timu bora sio shida. Shida nyinyi sasa mkiupata mnaufanyaje? Hilo ndio linakuwa tatizo namba moja. Umeona? Kwa hiyo na sisi hilo ndio tumelifanyia kazi. Tunajua wako bora kiasi gani na strength yao tunaijua. Sasa pindi sisi tunapopata mpira ndio hilo kubwa ambalo sisi tumelifanyia kazi. Kwa maana mchezo umebadilika, alikuwa mwalimu mwingine, uwanja tofauti, ile ilikuwa Mbeya, lakini kesho tuko Kinondoni hapo, unaona? Kwa hiyo nafikiri mazingira nayo yamebadilika. Kwa hiyo kikubwa tu ninachotaka kusema, sisi tumejiandaa vizuri tu, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wangu, ndio maana nimekwambia mechi ya kesho wachezaji wangu wakiwa smart, wako vizuri kama tulichoelekezana, basi mimi nafikiri tutafanya maajabu pale katika uwanja wa KMC. Inacheza ovyo, ile saa nyingine inatokana na off, wachezaji wanakuwa na ile hali fulani hivi, yaani kwanza unaingia kwenye uwanjani unawaza hapa hata tukifungwa moja inakuwaje? Yaani hicho ndo kinachoasili sana timu hizi za chini, lakini wanaweza wakaja na approach nzuri tu ya game, lakini kutokana na sehemu waliokuwepo, hiyo ndio huwa inachangia mpaka timu nyingi za chini zinakuwa zinapoteza mechi mfululizo, wanakuwa wanapata matokeo. Lakini timu ukiwa juu, timu kwanza watu wanacheza kwa confidence, na mchezo wa mpira ni kujiamini. Cheza kwa kujiamini, utapata matokeo. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya, mimi naamini kesho watakuja kwa wingi, kwa sababu sasa hivi wanaona timu yao ishaanza kubadilika. Kwa hiyo nafikiri ni kesho tuwaje kwa wingi, wasapoti watu, na itakuwa mechi nzuri. Tunawakaribisha sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.